Tunaendelea na uchunguzi wa tukio la mauaji ya Francis Butoto ambaye yalitokea tarehe 25, 22 mwezi wa pili mwaka 2025 katika kijiji cha Kishanda, kata ya Kabare, huko tarafa ya Mlongo, wilaya ya Kyerwa, ambapo katika tukio hilo watuhumiwa wanne walikamatwa kwa tuhuma za mauaji ambao ni Flora Bitakalamile ambaye ni mke wa marehemu, lakini pia George Bitaka miaka 52, Derrick George miaka 19 Mnyambo na Christopher Bitamale. Hawa wote tunawashikilia kwa tuhuma za mauaji ya bwana Francis Butoto. Chanzo cha mauaji yale ilikuwa ni mgogoro wa ardhi. Wanafamilia waliamini kwamba baba alikuwa anaitumia ardhi ile visivyo, alikuwa anajinufaisha na ile ardhi visivyo, ikiwemo kuuza baadhi ya maeneo, na bahati mbaya akiuza fedha ile haiji kwenye matumizi ya familia, inaishia kwenye matumizi yake. Swala lile wanafamilia hawakulifurahia, ndio maana akatoka mke, watoto na mashemeji, jumla wakiwa saba, kwa maana mke na kaka zake pamoja na watoto wa marehemu. Lakini hawa wote ukamataji ulishaanza na mahojiano yanaendelea. Kati ya watu saba tayari tuna watu wanne. Baada ya tukio hili na washtakiwa kukamatwa, wananchi wakazi wa eneo hilo walijichukulia sheria mkononi na kwenda kuharibu mali za Bitakalamile Filikon na wanaye wanne ambao tayari wengine jeshi la polisi lilikuwa limeshawakamata. Hawa walienda kufyeka mashamba ya migomba, mibuni, lakini wakachoma nyumba moto na kuharibu magari mawili, mojawapo ni T 469 AYG aina ya Toyota Premio na T 816 DDD aina ya Nissan aina ya Mini Canter pamoja na pikipiki tano. Ni wasihi wana Kagera, tuache kuchukua sheria mkononi. Kujichukulia sheria mkononi kuna madhara yake. Wewe unakuwa mhalifu sawa na mhalifu mwingine. Hapana, hili halikubaliki. Hawa waliofanya hili ni washtakiwa sawa na washtakiwa tu hawa waliotangulia kukamatwa, na wote tutawakamata kuhakikisha kwamba mwisho wa siku wanajibu tuhuma za kosa hili walilolifanya.